Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, kwa kile ambacho Yanga wamekwenda kukitangaza. Na kwambia ni panga zito kumenuka huko ndani ya viunga vya Young Africans. Yanga wanakwenda kusafisha kikosi chao mara baada ya msimu huu kwenda kumalizika, ambapo viongozi wa bodi wameweza kutangaza majina ya wachezaji ambayo watakaokwenda kuweza kuachana nao mwisho wa msimu huu. Kwa nini na sababu zipi ambazo zitakazofanya kuweza kuwaacha wachezaji hao, na ni kina nani hao ambao wanaondoka kwenye kikosi cha Young Africans? Utakwenda kujua hapa kwa sababu taarifa kamili niko nayo hapa, list ambayo imeweza kuvuja kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans, ikiwa sambamba na ripoti ya mwalimu kocha Miloud Hamdi, ambapo sambamba na ripoti pia ambayo aliiacha kocha Sead Ramovic ambaye alienda zake kule CR Belouizdad, naye aliacha ripoti yake kwamba Young Africans kuna wachezaji ambao hawastahili kuendelea kucheza pale, viwango vyao ni kama havitoshelezi kuwa kwenye kikosi cha Young Africans, hivyo Yanga inapaswa kuweza kuachana na hao nyota. Sasa engineer ameweza kuweka wazi kabisa majina ya wachezaji hao, utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Ebana, tukizungumzia issue ya Young Africans na kule kasi tumeizungumza sana, ambapo kuna mambo mengine tumekuwa tukiweza kuyaacha kuweza kuyazungumza, ni kama ile ambalo limejili kwa siku ya leo kuhusiana na ripoti ambayo imetolewa na Young Africans juu ya kikosi chake, ambapo unafahamu ya kwamba Young Africans ina wachezaji wengi wa kimataifa na hata wanaocheza Young Africans pale ambao ni raia wa Tanzania ambao ni wachezaji wazawa. Sasa Young Africans kwa muda imeonekana kama kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao vimeshuka kulinganisha na msimu uliopita ama misimu miwili mitatu nyuma iliyopita walipokuwepo kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa Yanga inaambiwa kwamba inakwenda kufanya maboresho makubwa sana kwenye kikosi chake, na tayari kuna wachezaji ambao tayari wameshaweza kusajiliwa. Kwa mujibu wa viongozi wa soka Young Africans, wanasema ya kwamba kuna wachezaji ambao tayari washasainiwa Yanga, ni kilichobaki tu ni kutambulishwa. Hivyo basi kama kuna wachezaji ambao wamesajiliwa tayari kwenye kikosi cha Yanga, basi ni bila shaka ni kwamba kuna wachezaji lazima hapa waondoke ama wapishe ili wachezaji wengine waweze kuchukua nafasi hiyo, kwa sababu ukilinganisha wachezaji kuna idadi yake kabisa. Hata kama ni wachezaji wazawa kuna idadi yake maalum, na kama ni wachezaji wa kigeni tunafahamu ya kwamba kuna idadi maalum kabisa ya wachezaji wa kigeni ambao wanasajiliwa kwenye timu zetu hapa nyumbani Tanzania. Sasa kwenda bila kupoteza wakati ni kutajia majina ya wachezaji ambao wanaondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Ya kwa kwanza kabisa ni hapa nazungumzia huyu ni Kibabage. Kibabage unafahamu ya kwamba aliweza kusajiliwa akitokea pale Singida Black Stars, ambapo kwenye kikosi cha Yanga inaonekana kama nafasi yake imekuwa ni ngumu kweli kweli, licha ya kwamba yeye ni msaidizi wa hapa nazungumzia si mwingine bali huyu nazungumzia ni mtu wa mwendo kabisa, si mwingine Shadrack Issa Boka ambaye ndo anacheza upande ule mmoja na Nickson Kibabage. Lakini Nickson Kibabage inaonyesha kwamba ubora wake umeshuka ghafla, kitendo ambacho kinatia wasiwasi huku benchi la ufundi likimhitaji aweze kuongeza kiwango ili kuipambania namba kabla ya msimu huu kuisha, kabla ripoti haijapelekwa kwa hapa nazungumzia viongozi. Mwalimu kocha Miloud ameweza kumpa angalizo kwamba anapaswa kuweza kurekebisha mienendo yake. Kwa hiyo Nickson Kibabage ameingia katika orodha hii ya wachezaji ambao pengine kocha anaweza akaomba afanyiwe mbadala wa kuletewa nyota mwingine. Lakini mtu ambaye mwingine anahitajwa katika orodha hii na bila shaka ni wazi ya kwamba alishapewa taarifa na uongozi wa Young Africans ni Jonathan Mkude aka Nungunungu. Nungunungu anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sababu alisaini mkataba wa mwaka mmoja tu. Mara baada ya mkataba wake wa miaka miwili kuweza kumalizika, alisaini mwaka mmoja akaongeza, lakini huo mwaka pia unakwenda kumalizika mwisho wa msimu huu. Hivyo basi hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, na Yanga wameweza kumpatia taarifa mapema kabisa ili akae akijiandaa kuweza kutafuta timu ya kwenda kuitumikia. Na unafahamu pia Jonathan Mkude bado mpira upo mguuni, mali inatulia na inatulizwa vizuri kabisa kwa utuli, ukizingatia kwamba mambo bado yapo mguuni. Lakini mtu mwingine ambaye katika orodha hii haitomuacha ni pamoja na Kennedy Musonda. Unafahamu Kennedy Musonda ukizungumzia kwenye kikosi cha Zambia amekuwa na wakati mzuri kweli kweli, lakini kwenye swala la Young Africans mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Huku Musonda anahusishwa kwenda kujiunga na kikosi cha Singida Black Stars ambako Singida wenyewe wanamhitaji nyota huyo, huku kwenye makubaliano maalum Yanga wanamchukua Jonathan Sowah na kuweza kumuacha hapa nazungumzia Kennedy Musonda kwenda kwenye timu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hayo mabadilishano pindi ambapo Jonathan Sowah atakayetua kwenye kikosi cha Yanga, ila Musonda ataelekea Singida Black Stars. Kwa hiyo itakwenda kutokea hivyo. Lakini kwa upande mwingine Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, basi bila shaka wale waliotamani aweze kutoka kwenye kikosi cha Yanga walifurahia wakati wakimuona anasajiliwa kwenye kikosi cha Yanga mara baada ya kwenda kuwaumiza roho mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club. Sasa hatimaye inaelezwa kwamba ndoa ya Clatous Chama na Young Africans inamalizika mwisho wa msimu huu na imebakia mkataba wake umebakia miezi kadhaa kwenda kumalizika, kwamba hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Young Africans. Na ikumbukwe kwamba Clatous Chama alisaini mkataba wa mwaka mmoja tu ambao ulikuwa na kipengele cha kuongeza, lakini inaonekana hakuna mazungumzo tena ya kuongeza mkataba mpya baina yake yeye na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Clatous Chama hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande mwingine tena inaelezwa kwamba Young Africans inafikiria kumuuza mshambuliaji wake Kennedy Musonda. Hapa nazungumzia kumrazi si mwingine bali nazungumzia Clement Mzize ambaye inaelezwa kwamba anatua kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Hivyo klabu ya soka Young Africans imeshaanza mazungumzo rasmi na kiungo Jibril Sillah wa Azam FC ambaye nyota huyu inaelezwa kwamba amegoma kabisa kusaini mkataba ndani ya kikosi cha Azam, huku akiweza kuhitaji kwenda kucheza kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu anahitaji kucheza kimataifa, kuonekana katika rada za kimataifa. Hivyo basi sehemu ambayo anaona ni sahihi kwa yeye kucheza ni kwenye kikosi cha Young Africans, na tayari kama nilivyoweza kukwambia mazungumzo yapo na yanaendelea, ikiwa ni kwamba na yeye mkataba wake na kikosi cha Azam unaelekea ukingoni. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo litakalokwenda kufanyika kwenye kikosi cha Yanga, ila kwa sasa ni nyota hao ambao wanaelezwa kwamba wanapisha. Pia taarifa nyingine wanasema ya kwamba Azizi Andambwile naye atakuwa katika sehemu ya kikosi ama cha wachezaji ambao wanaondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo hao ndio orodha kamili ya wale wote ambao wanaondoka mwisho wa msimu huu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele unakuwa unapata taarifa zetu wakati wote. Subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele kupata.